Mkuu wa mkoa oye! Mkuu wa mkoa safi! Safi! Dar es Salaam mko tayari? Mwanza tunakuja.
Takabidhiwa bendera ya taifa hapa ili muanze msafara wenu kwa pamoja, na tutatoa polisi wa kuwasindikiza, polisi wawili ambao watasindikiza msafara huu kutoka hapa Mwanza hadi Dar es Salaam na kurudi, ili usalama uwe mkubwa. Kwa hiyo hadi hivi sasa maandalizi yanaendelea, na mpaka hivi sasa mashabiki ambao wamepata nafasi ya kwenda walioorodheshwa wako 310 ambao tayari usafiri wao na arrangement zao zote ziko tayari. Kwa hiyo jumla ya watu 310 watatuwakilisha kutoka hapa Mwanza kwenda Dar es Salaam. Kama nilivyosema, safari itaanza tarehe 31, wataagwa rasmi hapa na katibu tawala wa mkoa, na kule Dar es Salaam mimi nitawapokea na kuwaongoza kwenda uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mimi mtanikuta Dar es Salaam na wasubiri na waongoza mpaka tuingie wote uwanja wa Taifa ili tuhakikishe kwamba kampeni yetu imetimia. Kwa hiyo tutakuwa na Yutong moja yenye uwezo wa kuchukua abiria 60, tutakuwa na Tata tano zenye uwezo wa kuchukua abiria 35 kila moja, na tutakuwa na Costa mbili zenye uwezo wa kuchukua abiria 25 kila moja. Kwa hiyo jumla hadi sasa ni wanachama na wana Mwanza 310 watatuwakilisha na mabasi yao yako tayari, na mtayaona mengine yameanza kuwasili hapo chini, mtakwenda kuyaona. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru wadau wa michezo wa mkoa wa Mwanza. Kwa mfano, mkurugenzi wa jiji Kibamba yeye ameweka mafuta magari karibuni sita katika haya mafuta ya kwenda na mafuta ya kurudi. Safari yote hii ina thamani ya shilingi kama milioni 30. Kwa hiyo mkurugenzi yeye ameweka mafuta ya kwenda na kurudi, lakini ziko taasisi zetu za serikali ambazo wametugawia mabasi yao. Kwa hiyo niwashukuru wenzetu wa Bugando, niwashukuru mamlaka ya maji, lakini pia niwashukuru na chama cha walimu kwa sababu wameona ni kampeni ya kitaifa, kwa hiyo wametusapoti. Lakini pia ni mshukuru mfanyabiashara mmoja anaitwa Kitano Chacha, mnamfahamu nyie, mtu wa melimeli. Yeye ametoa Tata moja kwenye msafara huu. Lakini pia ninaishukuru kampuni inaitwa Premides. Hao Premides Company wao wanatengeneza vinywaji vikali spirit. Wao wametoa mafuta ya Yutong moja kwenda na kurudi Dar es Salaam lita 800. Lakini pia katibu tawala wa mkoa yeye branding ya mabasi yote ametoa yeye pesa. Tunamshukuru sana. Lakini yupo mshabiki mmoja na mwenyekiti wa halmashauri hapa, ninamrifaa kama mwenyekiti wa halmashauri, yeye ametoa kosta moja ya kwenda na kurudi na posho ya dereva na kila kitu anamaliza mwenyewe. Lakini tuna mzee wetu mmoja anaitwa Mwanza Huduma, mnafikiri mnamfahamu, na yeye ametuchangia katika safari hii. Lakini pia tunao wadau wachache wanaojishughulisha na madini na wenyewe wametuchangia katika hii gharama ya safari yetu. Lakini nimshukuru pia mkurugenzi wa Jambo Group Salum Mbuzi, mheshimiwa mbunge mstaafu wa Meatu. Yeye nafikiri wakati mtapita pale, mtapita kiwandani Jambo, angalau muangalie shughuli za kiwanda na uzalishaji. Halafu pia ameahidi kuchangia katoni 50 za maji kwa kila basi, kuwe na katoni za kuwaweza watu wanakunywa maji wakiwa ndani ya basi kufika wapi? Dar es Salaam. Sasa na mimi nilisema nitakabidhi, kiongozi wa msafara ni mzee Bitebo, kwa sababu yeye ni makamu mwenyekiti wa MZFA na katibu wake ni mtu wa michezo wa jiji la Mwanza anaitwa Bitegeko. Kwa hiyo ninawakabidhini hii shilingi milioni 3 pia kama mchango wa mkuu wa mkoa, na kila gari moja wapewe shilingi 300,000 kwa ajili. Sasa kama Yutong inabeba abiria 60, maana yake wao watapewa 600,000. Yale magari madogo madogo kila gari ipewe 300,000 kwa ajili ya chakula cha njiani. Na tunaendelea kufanya jitihada ili tukipata wadau wengine wakati wa kurudi pia tuchangiwe pia Mark Wish unataka kutoa kidogo eh? Haya. Kwa hiyo huyu Mark Wish ni mkurugenzi wa chuo cha afya pale kiko Misungwi. Chuo kizuri sana cha afya, wanatoa mafunzo mbalimbali pale ya diploma. Chuo kinaitwa Mark Wish na ni vijana wazawa wa Tanzania, wako wawili, yeye anaitwa Wish, mwenzie Mark, kwa hiyo wameandika Mark Wish. Kwa hiyo na yeye ametoa shilingi milioni 5 kwa niaba ya chuo chake, na yenyewe tutawakabidhi nyie ili kuwafanya pia wale ambao wanakwenda watumie kipato kidogo sana kwa ajili ya chakula labda cha usiku, lakini angalau mlo mmoja sisi wadau wenu tunakuwa tumefanya nini? Tumewasupport. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii na washukuruni sana kwa ushirikiano wenu mkubwa sana, na kama tulivyosema tunaendelea kuwashawishi wenzetu Azam watuletee taa za usiku CCM Kirumba ili veterani na nini. Kwa hiyo nitakuwa pia na ziara ya kwenda kuzungumza na Azam ili kuwashawishi. Nilishawapelekea barua ili kuwashawishi watukabidhi taa, na sisi miundombinu yote na gharama nyingine tuko tayari kuzibeba ili kusimika pale, ili hata usiku veterani wafanye mazoezi, hata ligi za usiku ziwe zinachezwa CCM wapi? Kirumba. Lakini nataka niwahakikishie pia jiji la Mwanza tumeshapitisha bajeti ya kujenga majukwaa uwanja wa Nyamagana. Kwa hiyo almost shilingi milioni 600 tutakuja kuzitumia mwaka wa fedha ujao kuboresha uwanja wa Nyamagana.